Mimi ni mtendaji mkuu wa Chama cha Waajiri Tanzania. Jina langu naitwa Suzanne Ndomba Doran. Leo tumefanya mkutano pamoja kwa kushirikiana na Shirika la Kazi Duniani ILO, pamoja na wadau wengine wa masuala ya ukimwi nchini, lakini pia tuko na shirikisho la vyama vya wafanyakazi na pia na ofisi ya waziri mkuu, kwa maana ya kwamba kamishna wa kazi pia amewakilishwa. Lengo la mkutano huu kama ambavyo mmeona hapo ndani, ajenda yake kuu imesema AIDS is unfinished business. Kama ambavyo mnafahamu kwamba kuna malengo ya kumaliza tatizo la ukimwi kwa kufikia mwaka 2030, na katika mlengo huo huo naomba niwaambie tu kwamba Chama cha Waajiri Tanzania kama mdau husika kabisa katika sekta binafsi kwenye masuala mazima ya kutoa uelewa na masuala mazima yanayohusu ukimwi kwa upande wa sekta binafsi. Hivyo basi kwa kushirikiana na wadau hao ambao nimewataja, tunafanya mkutano huu kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunaendelea na ile dhima ya kuendeleza kutoa uelewa na uzoefu katika masuala ya ukimwi, hasa hasa mahala pa kazi, kwa sababu sisi ni wawakilishi wa waajiri, na ndio maana pia unawaona vyama vya wafanyakazi wakiwepo hapa wakiwa wamewakilishwa, kwa sababu unajua kwamba kuna mwajiri lakini pia kuna wafanyakazi. Na pia tumefanya kazi nyingi sana kuhusiana masuala mazima ya ukimwi na chama cha vyama vya shirikisho kwa maana ya TUCTA. Mwaka jana tulifanya mradi kupitia shirika la PSI la kwenda kupeleka zile toolkits za self testing, lakini tumekuwa tukifanya kazi katika maeneo mengi mengi. Hivyo nia na lengo la mkutano huu, ukiachilia mkutano, lakini baada ya hapa kutakuwa na mafunzo kwa ajili ya waajiri, lakini wawakilishi wa waajiri katika maeneo ya kazi, ambapo watapewa mafunzo haya kwa siku 3 kuanzia leo mpaka Ijumaa, kwa ajili tu ya kuelewa, lakini kufanya awareness na kuhakikisha pale katika mahala pao pa kazi kuna miongozo inayohusiana masuala mazima ya ukimwi. Hivyo hilo ndio lengo la mkutano huu, na hii ni moja tu kati ya huduma mbalimbali ambazo ATE zinatoa, lakini pia ATE ikiwa kama ndio mdau au kinara katika sekta binafsi kwenye masuala yanayohusu ukimwi maeneo mahala pa kazi.
Kwa majina anaitwa Bwana Edmund Moshi, ni afisa program mwandamizi Shirika la Kazi Duniani kanda ya Afrika Mashariki. ILO kwa kushirikiana na Chama cha Waajiri Tanzania au ATE kwa kifupi, tumeandaa mkutano huu ambao tunauita Private Sector High Level Meeting kuzungumzia agenda ya HIV na AIDS au VVU na ukimwi, hasa ukizingatia mambo ambayo hayajakamilika bado. Kama ambavyo mnakumbuka au mtakumbuka ni kwamba UN, ambapo ILO ni sehemu yake, kuna malengo ya kumaliza VVU na ukimwi ifikapo mwaka 2030. Lakini ukiangalia katika utekelezaji wa afua mbalimbali za eneo hili bado kuna mambo mengi ya kufanya, na ndio maana theme ya mkutano wetu inasema kwamba AIDS it's unfinished business. Kwa maneno mengine, kuna mambo mengi bado ya kufanya. Na ILO kama shirika ambalo linaratibu viwango vya kazi duniani, lakini ambavyo pia ni pamoja na programu nzima au afua zinazohusiana na VVU na ukimwi mahali pa kazi, tunawajibika kikamilifu kuhakikisha nchi wanachama tunawasaidia kufikia malengo hayo. Lakini pia kwa sababu ya utatu wetu ambapo tunashirikiana na vyama vya wafanyakazi, vyama vya waajiri na serikali, pia tuna wajibu wa kuwajengea uwezo wa kuhakikisha kwamba tunafikia hayo malengo ya nchi, lakini malengo ya kimataifa. Mambo ambayo tunafikiria sasa ni bado, japokuwa kama nchi tumepiga hatua kubwa sana na tuna malengo yetu ya 95 95, lakini bado tunafikiri kuna haja ya kuendeleza juhudi za kuhakikisha kwamba ukimwi unaisha, lakini pia pale ambapo upo basi Watu wanaendelea kupewa msaada wanaohitaji ili kuendelea kuwa na tija mahali pa kazi.
Naitwa Heri Mkunda, ni katibu mkuu wa Shirikisho la Vyama vya Wafanyakazi Tanzania TUCTA. Yes, sisi tunaona mkutano ni mkutano muhimu sana ambao unakumbusha waajiri lakini pia na sisi wafanyakazi kwa ujumla wetu kuona ni jinsi gani ambavyo tunaweza kwanza tukupambana na swala la ukimwi sehemu ya kazi, lakini vile vile kuendeleza mapambano yale ambayo tayari zile efforts ambazo zimeshafanyika katika kuweza kupambana na ukimwi sehemu ya kazi. Kama mnavyojua kwamba katika sehemu ya kazi tunatakiwa tuulinde sana wafanyakazi, kwa sababu mwajiri hawezi kupata faida kama wafanyakazi hawana afya nzuri. Kwa hiyo kama wafanyakazi hawana afya nzuri, ni pamoja na mambo mengine tumesema kwamba isiyo ukimwi peke yake, hiyo ni pamoja na magonjwa mengine yale yasiyo ya kuambukiza. Kwa hiyo tukienda tukapambana na nguvu zote mbili zote kwa wakati mmoja, inaweza kusaidia sana kuweza kuondoa changamoto ya afya sehemu ya kazi. Na tumeomba pia waajiri wahakikishe kwamba ili kuwe na juhudi endelevu, isiyo tu ni kusubiri mpaka wafadhili waje ndio tufanye hivi vitu. Waajiri wahakikishe kwamba wanaweka mipango ya kupambana na ukimwi sehemu za kazi kama sehemu ya bajeti zao, si ndivyo? Waweke fedha kwenye bajeti zao, lakini pia kuwe na utaratibu maalum wa kupambana na hayo magonjwa yasiyo ya kuambukiza. Tumeona sehemu kuna gym zinawekwa sehemu za kazi, lakini gym ni matokeo tu kwamba umepambana, lakini kuna vile vitu vya kuanzia. Unaona kuna magonjwa kama kansa, kuna magonjwa ya unene uliopitiliza, magonjwa ya kisukari. Kwa hiyo tunaona wengine wanaanza pia kuwafundisha wafanyakazi wao mapema, kuwapa elimu ya kupambana na magonjwa yasiyo ya kuambukiza sehemu za kazi. Kwa hiyo mkutano huu ni muhimu sana kutukumbusha sisi wote majukumu yetu, waajiri, wafanyakazi na wadau wengine, kuhakikisha tunakuwa na nguvu za pamoja kuhakikisha tunafikia malengo tunayotarajia.
Jumanne Sango, mkurugenzi wa uragibishi na habari, na pia katika mkutano huu nimemwakilisha kaimu mkurugenzi mtendaji wa TACAIDS Dr. Jerome Kamwela. Kwanza kabisa tumefika hapa na tunashiriki mkutano huu ambao unaitwa ni high level meeting wa private sector, kwa maana ya mkutano wa ngazi ya juu wa sekta binafsi, na ukiwa na kauli mbiu inayosema AIDS is unfinished business, kwamba ukimwi bado ukimwi bado ukimwi bado upo, bado shida, bado changamoto. Basi tukiishia kwenye bado pale nafikiri inajumuisha mambo mengi. Hiyo nachotaka kusema hapa ni kwamba ni mkutano mzuri, umehudhuriwa na viongozi mbalimbali kutoka sekta binafsi, lakini pia wenzetu wa Umoja wa Mataifa UNAIDS wako hapa, shirika linalodhibiti ukimwi duniani, lakini pia wapo shirika la kazi duniani,